بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usulu Thalatha, na leo tunaangalia katika kauli yake anaposema muallifu alkitabu. Jana tulimaliza ile katika kuwakinaisha wale ambao wanaokanisha kufufuliwa, na tukasema kwa baada ya kubainika hizi hoja kwa wale ambao wakubainishiwa, wale wanaokanusha hili, kama ataendelea kwa vile na akafanya akawa anafanya jeuri na inadi tu, lakini ndo akasema Allah, kama watajua wale ambao waliodhulumu mrejeo gani utarejea. Leo tunasema, anasema arsalallah jamia rusul, anasema Sheikh Muhammad al-Wahhabi, arsalallahu, Allah amepeleka Allah jamia rusul, mitume yote, hali ya kuwa mubashirina, wenye kubashiria, wa mundhirina, na wenye kukhofisha, yani kuwabashiria pepo kwa wale ambao wenye kuwatii au mitume, na kuwaonya na moto wale ambao wataacha kuwatii hao mitume. Wadalilu, na dalili ya hayo kwamba Allah amepeleka hao mitume mubashirina mundhirin ni kauli yake mwenyewe Allah tabaraka taala pale aliposema rusulan mubashirina mundhirin, kwamba hao ni mitume washaje kuwa wenye kubashiria na wenye kuhofisha. Tena akasema li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan, ili pasipate kuwa kwa watu tena juu ya Allah hoja yoyote baada rusuli, baada ya kuleta mitume, watakuwa hana hoja ya kutoka, sababu mitume ufikieni na wamekuelezeni lipi Allah analitaka na lipi halitaki, lakini mmeamua wenyewe kulifanya lile ambalo Allah halitaki. Kwa hiyo hamna, tutakuwa na udhuru, kwa sababu walikuja Allah watuma wajumbe wake na wakakufikishieni ujumbe huu. Kwa hiyo ili alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusuli, ili pasiwe tena kwa watu juu ya Allah hoja yoyote baada ya kuleta mitume. Anasema katika sherhe hii Surat Nisa ya 165, anasema qauluhu wa arsal, katika sherhe Sheikh Uthaymeen anasema qauluhu, na kauli yake pale aliposema wa arsala Allahu jamia ar-rusul mubashirina mundhirina, anasema bayyana al-muallif, amebainisha mtunzi wa kitabu rahimahullahu ta'ala, anna Allah, kwamba hakika Allah arsala jamia ar-rusul, ametuma mitume yote mubashirina, hali ya kuwa wenye kubashiria, wa mundhirina, na wenye kuhofisha, kama qala ta'ala, kama alivyosema mwenye Allah ta'ala, rusulan mubashirina wa mundhirin, hao ni mitume amewatuma hali ya kuwa wenye kubashiria na wenye kuhofisha, yani wenye kuwabashiria watu wenye kutii kwamba watapata pepo na wenye kuwahofisha wale watu ambao wenye kuasi watakuwa hawakuwatii, watakwenda kinyume na wao, kuwahofisha na moto. Kwa hiyo anasema yubashiruna, maanake yubashiruna, ili wawabashirie man ataahum, wale ambao watakaotii hao mitume, biljanna, kuwabashiria pepo, wayundhiruna, na wahofishe man, wale ambao khalafahum, watakwenda kinyume na hao mitume, binnari, kuwahofisha na moto. Wa arsala rusula, na ameituma mitume, wa irsali rusula, na kuituma mitume, lahu hikmatun adhima, kuna hikma kubwa kabisa. Wa min ahammiha, na katika hikma ilikuwa muhimu zaidi katika hizo, bal isipokuwa huwa ahamuha, hiyo ndio muhimu zaidi hasa, antaquma alhujjata ala nnas, ili pate kusimama hoja juu ya watu, hata la yakuna lahum, mpaka wasiwe tena hao watu, wasiwe na fursa hao watu, ala Allah, juu ya Allah, kwa hoja, kutoa hoja, baada irsali rusul, baada ya kutuma hii mitume. Hii ndo hikma kubwa kabisa ya Allah mwenyewe kama alivyosema, na hii li alla yakuna ala nas, ili yakuna linasi, pasipokuwa tena pasipatikane kuwepo tena kwa watu, ala Allah, juu ya Allah, hoja baada rusul, hoja yote baada ya kuwepo mitume. Kama qala, kama alivyosema mwenyewe Allah, li alla yakuna linnasi, ili isipate kuwepo tena kwa watu, ala Allah, juu ya Allah, hujjatun baada rusuli, hoja yote baada ya mitume. Kwamba si hatukufahamu ndio maana tumefanya hivi, hapana. Si hatukujua kama ile halitakiwi, hapana. Mitume amefika kufikishieni na umekuelezeni lipi Allah anataka na lipi halitaki. Kwa hiyo mmefanya maasi nyinyi wenyewe kwa kuwakhalifu hawa mitume waliokuja. Kwa hiyo moto ndio itakuwa mafikio yenu. Wa minha, na katika hizo vile vile, yani katika hikma ya kutumwa mitume, annahu, hakika yake Allah Annahu, hakika yake, min tamami ni'mati llahi, ni katika kutimiza neema za Allah, ala ibadihi, juu ya waja wake, kwa kutuma hao mitume. Fa inna al-aqil, kwani akili albashari ya binadamu, mahma kana, vyovyote itakavyokuwa vile, la yumkinuhu an yudrika tafasila ma yajibu lillahi ta'ala, haiwezi kudiriki kwa upambanuzi yale ambayo yanakuwa ni wajibu kwa Allah Taala, min alhuquqi, katika haka, khasan bihi, ambao ni specially kwa ajili yake Allah tabaraka taala, haiwezi kupambanua nafsi. Wala yumkinuhu, wala vile vile haiwezekani, an yutalaa ala ma lillahi taala min asifati alkamila, haiwezi vile vile kuziangalia zile ambazo kwa Allah ni sifa, yale ambayo kwa Allah ni sifa ambazo zilizokuwa kamili kabisa, haiwezi nafsi bila kuletewa nafsi na mitume kuja kuwafahamisha hilo. Wala yumkin an yuttala ala ma lahu min alasma'i alhusna, na vile vile nafsi haiwezi kuweza kuziona zile ambazo zilizokuwa kwake yeye Allah tabaraka taala, yaliyokuwa kwake yeye Allah tabaraka taala, min asma'il husna, katika majina mazuri ambayo Allah anastahili kuitwa, haiwezi kugundua nafsi yenyewe bila kuja mitume na kuelezea na kufundisha hilo. Walihadha, na kwa hivyo basi, arsala Allahu rusula, ameituma Allah mitume alayhim salatu wassalam, juu yao swala na salam, mubashirin, hali ya kuwa wenye kubashiria, wa mundhirin, na wenye kuonya na kukhofisha. Wa anzala ma'ahum alkitab, na akateremsha pamoja na wao kitabu, bilhaqi wa haqi, liyahkuma baina nnasi fi ma ikhtalafu fihi, katika yale mambo ambayo hawa watu wenyewe wamekhtalifiana na mambo hayo, kama ilivyokuja katika sura katika Qur'ani kule Allah anaposema lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum albayina, yani wao walikuwa katika hali zao za kukhtalifiana vile vile na wakakubaliana kwamba wao wasiambizane chochote, kila mtu afanye lake analolijua mwenyewe mpaka utapojia ubainifu. Kwa hiyo kawaleta Allah kwa sababu hiyo kuwabainishia watu yale ambayo wamekhtalifiana, na wamebainisha mitume Allah salawatullahi wasalamu alaihim jamia. Wa adhamu ma daa ilaihi rusul, na aliokuwa makubwa zaidi ambayo wameyalingania jambo hayo mitume, min awwalihim, wa mwanzo wao Nuhun alayhi salatu wassalam, ila akhirihim Muhammadun, mpaka wa mwisho wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tauhidun, ni tauhidi, kama qala taala, kama alivyosema mwenyewe Allah taala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumempeleka sisi katika kila umma tumempeleka mtume, akawaambia watu wake, an abudu Allah, kwamba mwabuduni Allah, wajitanibu taghut, na jiepusheni kuabudia visivyokuwa Allah. Taghuti huyo, kula ma yu'badu min dunillahi fahuwa taghut, wa taghut huwa shaitanu addai ila ibadati min ghairi llah, ambaye anawalingania watu shetani huyu kwenda kumwabudia asiyekuwa Allah. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalna min qabli, waqala Allahu azza wa jalla, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, afwan. Waqala Allahu azza wa jalla, na amesema Allah azza wa jalla, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi, na wala hatukumpeleka kabla yako wewe Muhammad mtume yoyote yule isipokuwa nuhi ilaihi, tunampelekea wahi kwake yeye, annahu, kwamba hakika yake, la ilaha illa ana, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, faabuduni, basi niabudieni mimi. Surat Al-Anbiya aya 25 hii. Kwa hiyo mitume imetumwa kwa mitume, Allah ameituma mubashirina mundhirin, hali ya kuwa wenye kubashiria, kubashiria pepo kwa wale ambao watawatii hao mitume, wa mundhirin, na kuwahofisha na moto wale ambao watawahalifu, watakwenda kinyume na hao mitume, amri zao wakaziacha. Hadha darsa yetu insha Allah leo itaishia hapa. Tutakuangalia hii awwaluhum Nuhun alayhi salam wa akhiruhum Muhammad. Hai tutaangalia darsa ifuatayo kamili yenyewe insha Allah taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.